Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha, tumepata ni alama moja. Lakini ni mipango yetu sio ni alama moja. Japo kwa mtu ni akiona kama ni wapinzani wetu wametushambulia sana, lakini sisi ni malengo yetu ilikuwa ni kuondoka na point 3. Lakini vile vile nawashukuru zaidi vijana wangu, tumewaona wote wamefanya kazi, wamefuata ni maelekezo ni mazuri zaidi, na ndio maana tumeondoka na alama moja kwenye mchezo wa leo.
Unahisi umesema malengo yenu yalikuwa ni alama tatu. Unahisi kipi kimewafanya mkakosa hizo alama tatu?
Bila shaka tumeona mwisho pale tumeipata chance kabisa ni yawaza, lakini bado ni marazi yetu hayo hayo, ni marazi ni ya umaliziaji. Sasa ndio hayo muda yani tunayafanyia kazi zaidi. Yani kila ni wachezaji wangu wakipata chance ni wazitumie.
Nafasi mbili mlizozipata dakika 15 za mwisho ni tofauti na dakika karibu 75 za kwanza ambazo mlizuia sana. Huu ulikuwa ni mpango wako kuzuia au ni Yanga walikulazimisha kukaa kwenye mfumo wao?
Hakuna, yani tuongee tu ni ukweli zaidi. Yanga ni timu bora, ina wachezaji ni wazuri zaidi, lakini kimfumo ndani ya uwanja si wazuri. Wanao uwezo, yani mchezaji wao mmoja ni akaimaliza game. Sasa na ndio maana mliona tuliwa tight zaidi, ni wachezaji wao wenye uwezo ambapo ni wa kumaliza game ni individual, na ndio maana mmeona ni hadi mwisho wamewafanyia sabu. Walipowafanyia sabu na sisi ndio timu yetu ilipopata nguvu ni ya kuattack tena, na ndio maana mwisho zile chance mbili tumezitengeza zile.